Healthcare system in Zanzibar is complex. Fragmented communication results in delays in information dissemination, miscommunication, and other inefficiencies. Global health challenges such as the COVID pandemic and other emerging health threats have highlighted the importance of harnessing technology and digital health solutions to further strengthen the capacities of healthcare workers and improve their communication on a daily basis.
In recent years, the Ministry of Health has been working hard to improve the access to our patients to our many hospitals, from primary health services to referral hospitals. At the moment, we're working hard to bridge between community, primary health, and referral hospitals. By doing so, we need community health workers to work with us. We've been using community health workers to collect many data from the community health system up to the head office. But it was only from downstream to upstream. But now, in order to make sure that every Zanzibari is not left behind, we're working together to see that we are promoting digital health from community to all our health systems and all health centers.
The introduction of ZanConnect and ZAMWA is aimed to bridge existing gaps in the current healthcare system and further strengthen the system.
This is a platform that will going to transform and revolutionize our peer-to-peer communication at the grassroots level. Our staff, especially HR, nurses, and the community health worker that are working at the grassroots, will be able to use this platform for their communication. It will be an approaching for problem solving, including overcoming challenge per se. If there is a health agenda such as an outbreak that is identified in District A in Zanzibar, that information could immediately be shared to the platform and people can able to see it for preparedness and timely response. But there might be a time where people individually have issue that myself as a director, I'm not be able to interact and resolve it quick, such as reallocation of staff, redistribution, even sometimes sharing of commodities such as vaccine between the district and respective health facility.
Mimi ni mratibu wa mradi wa uwekezaji huduma ya mama na mtoto. Mradi huu ni wa mkopo wa dola za Kimarekani takriban milioni 25 kutoka Benki ya Dunia, ambao unakuja kuwekeza kwenye afya ya mama na mtoto. Kwenye mradi huu kuna component mbili kubwa, lakini zina sub-component tofauti tofauti. Miongoni mwa sub-component hiyo ni component ya mawasiliano, ambapo tunakwenda kutengeneza mawasiliano ya watoa huduma za afya ya msingi wote waweze kuwasiliana na Wizara ya Afya kwenye hili. Baada ya kufanya tafiti na kuona changamoto ambazo ziko kwenye watoa huduma ya afya ya msingi, wameshauriana kutengeneza platform mbili ambazo zitakwenda kusaidia kutatua tatizo lililopo kwenye afya ya msingi. Na platform zilizotengenezwa, kuna platform moja inaitwa ZMWA na platform nyingine inaitwa ZanConnect.
With ZanConnect and ZAMWA, our goal is to empower every community with improved healthcare services every day, every time, and everywhere.
Nasimamia mambo yote yanayohusiana na ICT katika wizara. Miongoni mwa kazi hizo ni ambayo inajumuisha mifumo miwili ya ZanConnect na ZAMWA, ambayo kimsingi from the beginning tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha tuna design, develop, kujaribu mifumo hii ili iweze kwenda vizuri. Tumejitahidi pia kuhakikisha hii mifumo ina meet zile standards za Wizara ya Afya, zikiwemo za uunganishaji mifumo, usalama na usiri wa taarifa za wagonjwa.
ZMWA hii ni platform inayoenda kufundisha wataalamu wetu watoa huduma ya afya ya msingi kuweza kuwa updated kitaaluma na yale matukio yanayotokea.
Kabla ya mfumo wa ZAMWA walikuwa tukitumia vitabu vile wanaita bango vitita ama una Google ili unaweza kujifunza. Kikweli inachukua muda tofauti na sasa hivi unaingia tu kwenye mfumo wa ZAMWA, unaweza kujifunza kupitia mfumo wa ZAMWA na unaweza kufikisha ujumbe kwa jamii husika.
ZanConnect inaenda kutengeneza connection network ya wafanyakazi wetu hawa ili kusudi waweze kuwasiliana wenyewe kwa wenyewe. Ikitokezea mfanyakazi amepata challenge yoyote kwenye kazi yake, anaweza kuwasiliana na mwenzake ili kumwongezea uwezo wa kutatua changamoto alizokutana nazo ama kuwasiliana na supervisor wao.
ZanConnect itanisaidia kujifunza mambo mbalimbali katika kazi zangu, kujua idadi ya wanakaya katika familia yangu, itanisaidia kujua idadi ya wagonjwa wa maradhi mbalimbali katika jamii yangu.